Comment, kwenye kila kitu. Kwa hiyo jua kutofautisha levels. Tunaposema Yanga ni dude kubwa sana, huwa tunamaanisha oya, Yanga Afrika inatupa raha sana. Yaani vijora lazima uvitofautishe na jezi ya mpira wa miguu. Wenyewe wanaelewa uzuri wa jezi uko wapi. Uda la deki. Naomba niwahi foleni ndugu yangu. Naomba niwahi foleni.
Bado hajaanza kugawa. Foleni ni kubwa Keivo, naona foleni ni kubwa.
Wewe unaona wananchi walivyokuwa wengi hapa, nisije nikakosa. Wananchi washakuwa wengi, naweza nikakosa jezi mwisho wa siku ndugu yangu. Oya, jezi ni kali vibaya mno.
Unachukua ngapi Keivo?
Nachukua mzigo mwingi sana kama unavyojua mimi ni mfanyabiashara, nachukua jezi zaidi ya milioni 30.
Ah, okay.
Tukutane kwenye biashara.
Jezi ngapi?
Jezi za Yanga za milioni 30 zinaondoka ndani ya siku moja.
Si utamaliza peke yako?
Jezi za Yanga ni balaa blue. Jezi za Yanga ni balaa blue. Ogopa sana. Baya sana yaani oya. Hem, tukutane kwanza nikishapendeza.
Mnyama anasema sasa hapo.
Tukutane nikishapendeza na uzi wa Yanga. Sasa hizi hapa utanifanya mimi nikose jezi zangu, ndio ndugu mwandishi wa habari.
Hapana bwana, muda bado Keivo.
Tulia kwanza niwahi jezi mwandishi wa habari. Jezi unaziona? Yaani jezi zetu hutaki kuelezea sana. Ni jezi ambazo zinajiuza uza zenyewe.
Ehe. Neno la mwisho unawaambia nini sasa?
Neno la mwisho, wananchi waje Jangwani kununua jezi na waende katika maduka ya GSM. Jezi ishaanza kuuzwa.
Okay, shukrani sana Keivo.
Shukrani sana.
Asante. Fanya TV. Keivo wa Young Africans Last Born, mambo vipi?
Poa poa ndugu yangu.
Uzi kwema kabisa. Mambo yanakwenda?
Mambo yanakwenda, wananchi tuko kwenye jua tunasubiri jezi kweli.
Jua ni kali.
Jezi kweli. Achana zile jezi za kampuni za soda ulizoziona saa 4.
Jezi kweli.
Jezi kweli.
Movich.
Kama umeshaingia pale kwenye kama umeshaingia kwenye akaunti ya Yanga ukaenda na kwenye akaunti yao utagundua kuna levels kati ya jezi.
Last born, last born.
Simba tokeo wametambulisha kijora chao wana comment 2336.
Ndio.
Yanga naongelea dakika 10 zilizopita imetambulisha jezi ya kijani.
Ndio.
Kasome comment mwenyewe. Yaani hizi sikutajii, utagundua wapi levels, wapi drama. Kuna watu wamezindua jezi kama duveti ndugu yangu. Jezi ya Yanga kabisa unaona patterns hizi hapa, jezi kweli ya timu ya mpira wa miguu. Yanga tukisema tunazindua jezi tunamaanisha jezi zao.
Ngoja. Ni kelele za wana Young Africans, dirisha limekwisha kufunguliwa tayari kwa kuuziwa jezi. Wananchi ni wengi kama unavyoona, foleni ni kubwa. Wananchi kila mmoja akiwa amekamata pesa yake anahitaji jezi zake. Wapo ambao wanasubiri jezi kwa kwenda kuuza, lakini wapo ambao wanasubiri jezi kwa kwenda kuvaa, kwa maana ya wananchi. Wananchi mambo ni bulbul. Tunamuona naye Tina hapa mapema kabisa, yeye na Yanga yake. Nasema kwamba wana jambo lao. Na mambo ni mengi kama unavyoona, hili ndio vibe la wanayanga wakienda kupokea jezi zao. Bwana, hii ni Bwigane TV, sisi tunakuhakikishia tunakupa kile unachohitaji. Jezi kwa mbali kabisa tunaziona zile, mtazamaji. Wanayanga wako tayari kupokea mwali. Hii inaitwa ni mwali, ambapo mtani tayari kashakwisha kutambulisha jezi yake. Bwana, kutoka hapa Jangwani, wananchi mara tu baada ya kutambulisha jezi zao katika mitandao yao ya kijamii, wananchi tayari wamefika hapa Jangwani. Kama unavyoona foleni ni kubwa, tayari kila mmoja akisubiri uzi kutoka kwa wana Young Africans. Hawa ni wananchi bwana na si wengine. Foleni ni kubwa na hapa bado jezi hazijaanza kutolewa. Wananchi wanapigwa jua kali, ni kweli hapa Jangwani. Unaweza ukashangaa jua kali kwa nini na ni Jangwani. Hali ya joto kwa wale waliko Dar es Salaam wanaifahamu. Simba Sports Club tayari amezindua jezi yao. Paris Sunderland tayari mwananchi akamjibu. Watoto wa baba wawili tofauti, wana Young Africans, wana Jangwani. Kama unavyowaona, foleni ni kubwa. Mtazamaji, wananchi wanaendelea kuonyesha uzalendo kwa timu yao, kwa maana ya Young Africans. Kama unavyoona, hili ndio jopo la foleni kwa wananchi wakiwa wamevalia uzi wao wa zamani, wanasubiri uzi wao kuelekea mashindano ya klabu bingwa, ambapo Simba Sports Club wametambulisha uzi wao kuelekea mashindano ya kombe la shirikisho. Wanasema wote ni CAF, haijalishi mashindano gani. Kama unavyoona wana Yanga, jua ni kali.
Hatari kweli kweli. Bwana, hii ni Bwigane TV, hakikisha unadondosha comment hapo. Ushauri wako ni nini kwa wanayanga? Sasa hivi ni saa 6, wako Jangwani tayari wanasubiri uzi. Kama unavyoona kwenye klabu ya Young Africans, Da Young Africans wapo kwenye foleni. Wanayanga wanaonyesha uzalendo mkubwa kweli kweli, namna gani wanaipenda timu yao.